Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni kupitia tamasha la Essence Festival ambalo lilifanyika nchini Marekani Julai 3 na Julai 4, and Nicki Minaj akiwa ni miongoni mwa performer ambao walifanya vizuri sana katika tamasha hilo, na kitu ambacho kwa sasa mashabiki wamekwisha kukinotice ni kuwa huenda rapper Nicki Minaj pamoja na rapper Kanye West hawana tena ukaribu kama ambavyo ilikuwa zamani, na hii ni kutokana tu na rapper Kanye West kum-unfollow Nicki Minaj kwenye ukurasa wa Instagram. Inatajwa huenda chanzo kikawa ni performance ya Nicki Minaj kwenye tamasha hilo la Essence Festival, ambapo kipindi ambacho alikuwa anafanya performance DJ akaanza kuipiga single Monster inayopatikana kwenye album ya Kanye West, na hii ni kazi ambayo Kanye West alimshirikisha Nicki Minaj, na ni single ambayo inapatikana kwenye album ya My Beautiful Dark Twisted ya Kanye West iliyotoka mwaka 2010, na kipindi DJ ameanza kuiplay hiyo kazi hata kabla hajafika kwenye verse ya Nicki Minaj, Nicki Minaj akaikatisha, yani hakutaka kuiperform na kutoa maneno ya shombo akisema kuwa I'm monstered out, yani kwamba hataki kuhusishwa tena kwenye hiyo kazi, hataki tena kuhusishwa kwenye hiyo kazi. Lakini sio hivyo, akaendelea kutoa maneno makali tena kwa matusi kuwa yeye hana unyenyekevu kwa watu ambao wanajihisi wao ni making, na kisha kuachana na hiyo kazi kabisa, DJ ya kuendelea kuipiga and Nicki Minaj akaendelea na mambo mengine on stage. Speculations ambazo zimekuwepo hapa hasa upande wa mashabiki ni kuwa huenda Nicki Minaj hajafurahishwa na collaboration kati ya rapper Kanye West kushirikishwa kwenye single ya Cardi B ambayo imetoka hivi karibuni inaitwa Whole Shit. Na kama ujuavyo kumekuwa kuna ukaribu positive kati ya rapper Nicki Minaj pamoja na Cardi B, so wameweza kuconnect dots za hapa, na kwa hiki ambacho amekifanya rapper Kanye West, wengi pia wamesema kuwa huenda ni kutokana na hii reaction ama kitendo ambacho alikifanya on stage Nicki Minaj kwenye tamasha hilo la Essence Festival na kuonyesha kama kutokumheshimu Kanye West. Hii hapa ni SNS Media Man.